السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، darsa ya leo bimashiati Allah azza wa jal itakuwa ni kukamilisha sehemu ya pili ya mazungumzo ambayo tulikuwa tumeanza kuyasherehesha na kuyazungumzia katika darsa iliyotangulia ya wiki jana. Sote tuna ambao tulikuwa hapa tunakumbuka kuwa maneno haya yanahusiana na aya tukufu ya Allah Jalla Jalaluhu katika surati al-Baqara, al-aya 17 ba'da al-100, aya 117, aliposema Allah Jalla fi ulah kabla yake, walillahi al-mashriqu wal-maghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim wa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi as-samawati wal-ardi kullun lahu qanitun badi'u as-samawati wal-ard badi'u as-samawati wal-ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kwa hiyo tulikuwa katika aya hii ya 117, hii ambayo nimeisoma mwisho, inayoanza na badi'u as-samawati wal ardh. Na aya hii kupitia kwa maneno ya wanazuoni wanaotegemeka katika ilmu ya tafsir wakubwa wanaojulikana kina al-Allama Mufassir Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam al-Hafiz, kadhalik Ibn Jarir at-Tabari Imam al-Mufassirin rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an. Tukanukulu maneno yao yanayohusiana na tafsiri ya aya hii. Na kabla ya hapo kwanza tukaelezea kwamba hii badi'u samawati wal ardh ni mojawapo wa sifa za Allah Jalla Jalaluhu ambayo imethubutu ndani ya Qur'ani tukufu, kama ilivyothubutu sifa hii au jina hili katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Tukanukulu aya hizo katika sura hii na sura nyingine kadhalik ambayo ni suratul An'am. Kadhalika tukasoma hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ambayo ilikuwa ni hadithi adhim, kwa sababu ndani yake hadithi hiyo ilikuwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ameeleza kuwa yule aliyemsikia akiomba dua akutumia tamko hili au jina hili au sifa hii ya Allah Jalla Jalaluhu, Mtume akasema hapo ndani ametumia ismullahi al-a'zam. Faida yake na natija yake kama alivyoitaja Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi. Baadhi ya ndugu zetu kwa mnasaba huu wa kutaja hadithi hii baada ya darsa ya wiki jana wakatuomba tuandike hii hadithi kwa lugha ya Kiarabu katika karatasi, tuifanyie kadhalika, tuiwekee tashkil, yani fatha na kasra, kwa wale ambao wana hamu ya kuisoma hii dua na kuweza kuihifadhi. Kadhalika tuandike pengine tafsiri yake. Na ombi ambalo ni zuri kwa hakika, walakin kutokana na dhurufu za wakati na kusahau hatukuweza kuitikia mwito huo, lakini insha Allah taala tukiweza kukumbuka darasa inayokuja insha Allah tutaweza kuzitayarisha karatasi hizo kwa wale wanaotaka, zitakuwa zipo tayari insha Allah taala. Tukaenda mbele baada ya hapo, Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake akatupeleka mbele zaidi au ndani zaidi katika tafsiri ya aya hii, akatufungulia mlango muhimu sana, na mlango wenyewe unahusiana na tamko hili la badi'. Badi' akafasiri kwa lugha ya Kiarabu maana yake nini, kisha akaleta ilmu ya ishtiqaq ambayo ni sawa sawa na ilmu ya sarf. Ilmu ya ishtiqaq alkalima Akatupeleka kwamba hii badi' asli yake nini? Asli yake inatokamana na neno ibtida'. Ibtida' na maana ibtida' ni ikhtira' au kuumba kitu au kuzua kitu ambacho kilikuwa hakimo. Kutokana na tafsiri hii tukafasiri neno badi' kwa lugha ya Kiarabu, na kadhalika tukafasiri neno ibtida' kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya kisheria. Baada ya hapo, katika kurasa hizo hizo za tafsir, Ibn Kathir akatupeleka mbele zaidi kutokana na mafundisho yanayofungamana na aya hii na faida na ahkam zinazotokamana na hii aya. Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi akatufungulia mlango mwingine ambao ukawa ni mlango mzito. Sote sisi Waislamu tuna haja ya kuelewa mlango huu na kuufahamu kisawa sawa. Akatufungulia mlango ambao ni mlango adhim, mlango wa ibtidaa fi din. Akaweka munasaba hapa kutokana na munasaba kuzungumzia masala ya ibtidaa. Kwa hivyo akaona ni vizuri kadhalika kuzungumzia masala haya chini ya aya hii hii ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo akazungumza masala ya ibtidaa. Nini maana ya ibtidaa? Na ndio maana akaitwa yule mubtadi' mubtadi'an. Kwa nini akaitwa mubtadi'? Kwa sababu ni muhdith, amezua jambo ambalo halimo. Kutokamana na kwamba Allah jalla jalaluhu ni badi', yeye ameumba mbingu na ardhi kutokana na mfano ambao ulikuwa haumo kule nyuma, kulikuwa hakuna mfano wake. Ala ghairi mithalin sabiq au ala ghairi mithalin sabaqa. Sasa kutokana na maneno haya ndiko kukatokea haja ya kuzungumza masala ya ibtidaa fi din. Ibn Kathir kwa ilmu yake na busara yake katika maneno haya ya tafsir akaona kadhalika ni vizuri na ni sawa kukamilisha haya maneno, sio kuyawacha kuwa nusu. Akatupeleka ndani zaidi, akatuambia kwamba hii bid'a ambayo tuizungumzia katika masala ya dini ni bid'a aina mbili. Bid'a ya kwanza akaiita bid'a shar'iyya, bid'a ya pili akaita bid'a lughawiyya. Kwa maneno yake mwenyewe Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, hadha al-imam al-mufassir al-kabir. Na tukapata faida hapa kwamba Ibn Kathir kamwe katika maneno haya hakutaja kwamba bid'a inagawanyika ila bid'atin hasana wa bid'atin sayyi'a, wala hakutaja vigawanyo vingine, akataja vigawanyo hivi viwili tu peke yake. Akasema albid'a tanqasimu ila qismain, bid'atun shar'iyya na bid'a lughawiyya, na kila mmoja wapo katika vigawanyo hivi viwili akavitolea hukumu. Akasema hii bid'a shar'iyya hukumu yake ni kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, au kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Hii katika Sahih Muslim, fi Sunan an-Nasa'i min hadithi Jabir, wa kullu dalalatin fi an-nar. Bid'a lughawiyya akaitolea hukumu kadhalika min hadithi al-Bukhari, Sahih al-Bukhari, kupitia kwa maneno ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposema ni'matul bid'atu hadhi au ni'matul bid'ati hadhi. Hii ni bid'a ambayo ni imefunga, ni inaonekana kwamba ni neema au ni inakubalika, na ufasiri wake au maana yake maneno haya kama alivyokariri Ibn Kathir, anasema hii ni bid'a ya kilugha, sio bid'a ya kisheria. Bid'a ya kisheria tumejua hukumu yake, na bid'a ya kilugha ni kama hii aliyokusudia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na ukweli wa mambo ni kwamba hii si bid'a, kwa sababu iko asli katika sheria ambayo imesimama nayo jambo hili. Iko asli katika sheria ambayo imesimama jambo hili juu yake. Kwa hivyo hakuna masala ya bid'a kwa sababu asli iko na dalil iko. Na Umar bin Khattab ukiangalia katika hili jambo ambalo yeye amelita ni bid'a, ukiangalia kwa ukweli wa mambo na ain al-nadhar al-ilmi, ukitizama kwa nadhar ilmi utaona kwamba hakika Umar hazungumzii masala ya bid'a ya kuzua. Sababu yake ni kwamba qiyamul layl, sala ya usiku, kanat mawjuda, salatul layl kanat mawjuda fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Sio hiyo peke yake, ijtima'u as-sahaba ala imam kana ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Lililotokea ni kuwa mtume alisimamisha, hakuendelea ibada ya kuswali pamoja sala ya usiku. Wa hadha kalam muqarrar fi kutubi al-ilm wa fi kutubi sunna, kalam maneno haya yako katika kutubi sunna yanajulikana. Kwa hivyo mtume alayhi salatu wasalam akachelea kuendelea kuswali sala ya usiku kwa jamaa kwa hofu ambayo alikuwa anaiogopea yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hofu ile ni kuchelea au kuogopea kwamba salatu layl isije ikafanywa ni faradhi.
Kwa hivyo Umar bin Khattab sababu ya kuona kwamba wahi umekatika na ile hofu aliyokuwa akiogopea Mtume alayhi salatu wasalam haimo tena, akarudisha yale yaliyokuwa akifanywa wakati wa Mtume alayhi salam. Sasa bid'a hapa iko wapi? Hapa hamna bid'a. Hii ni bid'a lughawiyya ya akikusudia Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba ameregesha jambo ambalo lilikuwa limesimama au limekatika. Baada ya kukariri maneno haya na kuyazungumzia, halafu tukasongea mbele kiasi fulani tena katika kuelezea maneno haya ya kielimu kwa uwazi zaidi na undani zaidi ili apate kuwa sawa na kufahamika. Ikabidi turudi katika maneno ya al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na sababu kubwa ya kurudi katika maneno ya Imam Shatibi ni sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kutokana na haja kubwa iliyoko kwa Waislamu leo kuelewa hasa maana ya bid'a nini, kwa sababu kutofahamiana katika masala haya na kutoelewana katika masala haya mara nyingi inatokamana na watu kutoelewa hasa kwanza bid'a nini, nini maana bid'a. Sasa kabla ya kuweza kupata almafahim as-sahiha na kuweza kupata kuelewa alhudud ash-shar'iyya au kuweza kuelewa at-ta'rifat ash-shar'iyya juu ya masala haya, ndio inapelekea watu kuwa katika mizozo. Sasa unakuta huyu azungumzia masala fulani asema hii ni bid'a na hii si bid'a, na mwingine azungumzia masala fulani hadhihi bid'a wa hadhihi laysat bid'a. Kumbe bado watu hawajaelewa ma hiya albid'a aslan kabla dhalik, ibtidaan bid'a nini kwanza. Ndio ikabidi turudi katika maneno ya wanazuoni nyuma wanaotegemeka. Na mwanachuoni ambaye tulichagua kurudi katika maneno yake ni al-Allama al-Imam Abu Ishaq ash-Shatibi, sahibu al-muallafat al-azima fi al-Islam, min dhalik kitab al-Muwafaqat, min dhalik kitab al-I'tisam. Mwanachuoni wa kale anayejulikana ambaye amebobea katika ilmu za kisheria, huyu mwanachuoni al-Imam Shatibi Abu Ishaq. Wacha yule Shatibi mwingine ambaye ni qari muqri wa Quran, sahibu al-qiraat wa riwayat, sio yule. Huyu ni mwingine Abu Ishaq Shatibi sahibu al-Muwafaqat. Mwanachuoni huyu ni mwanachuoni wa karne ya 8 Hijria. Karne ya 8 Hijria, tuufia sana 790 lilhijra min hijrati al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, 790. Kwa hiyo mwanachuoni wa karne ya 8, karne ya nyuma. Wala hatukurudi katika maneno ya wanazuoni hivi wa karibuni, kwa sababu ya kwamba tupate kuelewa maneno haya katika vitabu vya enzi vya nyuma vinaitwa vitabu vya turath. Mwanachuoni huyu anajulikana, mwanachuoni al-Imam Shatibi min ulama al-Andalus, min ulama al-Andalus, kule daula ya Andalus kule nyuma zamani. Kwa hivyo ni katika wanazuoni wa kale ambao wana uzani mzito katika ilmu ya sheria, kama vile wanazuoni wengine ambao tunaowaheshimu na tunaotambua uzani wao na ilmu yao katika sheria. Tuliporudi katika maneno ya Imam Shatibi, jambo la kwanza tulilolifanya, kama mnakumbuka vizuri bado ya ikhwan, tulichukua taarifu ya bid'a nini katika kitabu chake kinachoitwa Al-I'tisam. Mwanachuoni huyo akaeleza nini maana ya bid'a, kwa sababu inavyofahamika leo ukimuuliza mtu kwa haraka haraka zaidi nini maana bid'a, inavyoeleweka kwa watu wengi, anakuambia bid'a ni jambo ambalo hakulifanya mtume wala sahaba zake. Nukta, intaha. Hadha taarif albid'a bas. Tamam, hivi ndivyo inavyoeleweka kwa watu wengi sana. Ma hiya albid'a? Ma lam yaf'aluhu ar-rasul wala sahaba. Aya hii ni bid'a. ليش هذه بدعه؟ لم يفعله الرسول ولم يفعله الصحابه الكرام، مع أن هذا الكلام صحيح، maneno haya ni sahih kweli, lakini هل البدعه محصوره ومقصوره على هذا؟ Je, bid'a ni hii tu peke yake, anna ar-rasul alayhi salatu wasalam lam yaf'al wa anna sahaba lam yaf'alun hadha faqat, hadhihi hiya al-bid'a au la? Imam al-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi sasa anaweka maneno haya sawa tupate kuelewa. Ndio maana unakuta Imam al-Shatibi katika taarifu za bid'a, ingawa ametaja taarifu zaidi ya moja ndani ya kitabu Shatibi, kitabu al-I'tisam. Ukisoma kitabu al-I'tisam kuanzia milango ya kwanza uende katika milango inayokuja mpaka katika juzuu ya mwisho. Kwa wale ambao wamefanya tahqiq, wanazuoni waliofanya tahqiq ya kitab al-I'tisam, kwa mfano Sheikh Mashhur rahmatullahi ta'ala hafidhahullah ta'ala ma zala hayyan, akafanya tahqiq ya kitab al-I'tisam, Sheikh Mashhur adhunnuhu hayyan, Akafanya tahqiq katika kitabu I'tisam fi thalathati ajza, na wengineo fi juz'ain, na wengine katika juzu moja. Mahma yakun min amrin, katika zile juzuu milango ya kwanza Imam Shatibi akataja taarifat mbalimbali. Mmoja wapo taarifu za bid'a Imam Shatibi akataja tariqatun mukhtara'atun fi ad-din tudahi ash-shari'a yuqsadu bis-suluki 'alayha ma yuqsadu min at-turuq ash-shar'iyya. Bid'a maana yake Imam Shatibi yasema tariqatun mukhtara'a fi ad-din, ni tariqa, njia ambayo mukhtaraa, iliyobuniwa, iliyozuiwa, ilikuwa haimo, watu wameizua, fi din, katika dini. Yuqsadu tudahi sharia, tariqa hiyo, njia hiyo, tudahi imefanana, tudahi maanaha tushabih. Yeye mwenyewe anafasiri Ash-Shatibi, sio mimi. Yeye Imam Ash-Shatibi anasema tudahi ash-sharia maana yake tushabihu ash-sharia, inafanana na sharia. Yuqsadu bisuluki alaiha, watu walipozua njia hiyo walikusudia nini? Walikusudia ma yuqsadu bitariqa shar'iyya, walikusudia yale yaliyokusudiwa katika njia ya kisheria, yani wamekusudia ibada, at-taqarrub ila Allah, kwa sababu turuq shar'iyya al-maqsud minha at-taqarrub ila Allah. Hapa kuna maswali leo yamekuja baadhi al-ikhwa yanazungumzia katika masala haya haya ambayo leo inshallah tutazungumzia sehemu ya pili ya maneno haya ili kuyakamilisha inshallah taala. Kwa hivyo haya maneno Imam Shatibi ni taarifu yake ya bid'a, pamoja na kwamba ana taarifat zingine akaziongezea katika kueleza na kufafanua maneno haya. Baada ya hapo kadhalika Imam Shatibi baada ya hapa akazungumzia sasa katika tamko hili la tushabihu sharia. Anasema kwa nini tushabihu sharia? Kwa sababu anasema Imam Shatibi, wale wanaozua mambo katika dini, wanaozua bid'a katika dini, hawazui mambo ambayo yako mbali na sheria, au hawazui mambo ambayo hayafanani na sheria. Lesh? Imam Shatibi yeye mwenyewe katika kitabu chake hicho cha I'tisam anasema kwa sababu ukizua jambo ambalo liko mbali, halifanani na sheria, la tastajlib biha an-nas, huwezi kupata watu. Sasa wanazua mambo ambayo inafanana na sheria listijlabi an-nas. Haya matamshi yake katika I'tisam anasema ili wapate kuvutia watu na watu wapate kuyakubali yale mambo. Sasa ukiangalia wewe yale mambo utayaona yamefanana na sheria. Ukiangalia pengine dhikri umo yamo imo humo ndani, mambo mengine ambayo yamefanana na sheria yamo humo ndani. Sasa ili wewe ukija ukianza kupinga unaambiwa hapana, hii iko katika dini na iko katika sheria, na ukiangalia imefanana kweli kisheria. Sasa watu hawazui mambo ambayo hayamo au hayafanani na sheria. La, mambo yanayozuiwa na yanayobuniwa ni mambo yaliyofanana kabisa na sheria. Hadhi hiya almushkila. Sasa Imam Shatibi hapa anaweka tahadhari, anasema walakinaha fil haqiqa, lakini ukweli wa mambo annaha tudad, hayo mambo yanapingana na sheria min iddati awjuh, kwa njia mbalimbali. Ukweli wa mambo ni kwamba hayafanani na sheria wala hayakushikana na sheria, yanapingana na sheria min iddati awjuh, kutokana na milango mbalimbali au njia mbalimbali. Sasa darasa iliyopita tukataja njia moja. Njia moja tukataja katika maneno ya Imam Shatibi, akasema minha, katika njia hizo ambazo hizi turuq zilizobuniwa zinapingana na sheria, minha, katika njia hizo aliltizam bil kayfiyati wal hayat almuayyana, ni watu kushikamana na kaifia katika dini au hay'a katika sheria muayyana makhsus, ambayo ukirudi katika sheria hay'a hiyo na kaifia hiyo haimo kutokana na kwamba haikusimama katika misingi ya kisheria. Yeye mwenyewe Imam Shatibi, mwanachuoni wa karne ya 8 Hijria, akapiga mifano miwili. Mfano wa kwanza akasema kadhikri bi hayati alijtima'i ala sautin wahid. Mfano wa kwanza asema ni kama kuleta dhikri bi hayati alijtima', kwa hay'a ya watu kukusanyika pamoja, ala sautin wahidin, kwa sauti moja. Watu wakaleta dhikri hiyo kwa sauti moja, dhikri itakayokuwa ayu dhikrin kan, kwa hay'a ya watu wamekusanyika pamoja na sauti yao ni moja, wote wanasoma sauti moja, au mmoja anasoma mwingine, wale watu wanapokea.
Anasoma alafu watu wanasoma kibwagizo. Huyu anasoma kisha kuna kibwagizo watu wanaitikia. Kuonesha kwamba mambo haya ikhwan yalikuwemo tangu enzi za nyuma za kale huko nyuma, wala si masala ya jana na leo. Imam Shatibi anazungumza maneno haya si kwamba hayamo, ni maneno ambayo yalikuweko, ndio maana akaandika. Akasema kadhikri bihayati alijtima'i ala sautin wahid. ايش هذا? Anasema hii inaingia katika iltizam bi alkayfiyya wal hay'at almuayyana. Moja hiyo ya kwanza. Ya pili akasema al-Imam Shatibi wakatikhadhi wiladati an-nabiy yawm wiladati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama eidan, na kama kuchukua siku aliyozaliwa mtume alayhi salatu wasalam, kufanya siku hiyo aliyozaliwa ni siku ya Eid. Kuifanya ile siku aliyozaliwa ni siku ya Eid. Hapa sasa anafafanua Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba hii kadhalika inaingia katika bid'a ambayo ameita bid'a al-kayfiyat wal hay'at al-muayyana. Hii kaifia haikusimama katika misingi ya kisheria, na hii hay'a haikusimama katika misingi ya kisheria. Kuifanya siku hii kwamba ni Eid haikusimama katika misingi ya kisheria. Ndani ya siku hii ambayo watu wameona kwamba ni Eid, ni yawm ihtifal, watu yajtami'una ala hay'atin wahida wa yadhkuruna Allah kama wanavyosema wao, wa yadhkuruna Allah wa yusalluna ala nabii sallallahu alayhi wasallam kama wanavyosema wao, bi sautin wahid. Hay'a na kayfiyya lam taqum ala ususin shar'iyya ala ma qalahu al-imam ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Baada ya hapa Imam Shatibi rahimahullah ta'ala, ayuha al-ikhwa, wakati akiandika maneno haya na akizungumzia maneno haya katika kitabu chake hiki kizito, kitabu al-I'tisam, si kwamba ati alikuwa hajui dalili au hoja au shubha za upande wa pili, si kwamba ati alikuwa hajui. Imam Shatibi wakati akikariri maneno haya na akizungumzia hoja hizi na akiandika misingi hii ya kisheria, Imam Shatibi ala ilmin bi ma qalahu at-taifa al-ukhra. Imam Shatibi anajua ule upande wa pili wamesemaje au wanasema nini na hoja zao ni zipi. Kwa hivyo hakuacha naye Imam Shatibi kuzungumzia hoja hizo, ndio maana akaanza kutaja. Akataja kwamba lakini kuna watu ambao wanasimama kutetea maneno haya, kutetea kwamba inafaa kufanya hivi, inafaa ijtimaa ala hay'ati al-ijtimaa ala sautin wahid, inafaa ittikhadh yawm wiladati an-nabii sallallahu alayhi wasallam eidan, inafaa kufanya hivi na kufanya hivi na kufanya hivi. Sasa kabla hatujataja maneno ya Imam Shatibi katika kutaja hoja zao ya watu hawa, kisha akafanya jawab, akatoa jawabu na raddi juu ya hoja hizi moja baada ya moja. Kabla ya kufika hapo tukamilishe kule, kuna jambo lingine ambalo bado tumeliacha. Baada ya kutaja zile minha na minha, Imam Shatibi akasema wa minha, na miongoni mwa mambo hayo ambayo hayafai ya bid'ah, qala al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, wa minha al-iltizam bi ibadat fi awqatin muayyana lam tarid fi shari'ati dhalika at-ta'yin. Kuchukua ibada, kufanya ibada fulani fi awqatin muayyana, katika nyakati maalum. Kufanya ibada fulani, ibada lakini fi awqat muayyana, katika nyakati maalum. Lam tarid fi shari'ati dhalika at-ta'yin au lam yarid dhalika at-ta'yin fi sharia. Katika sheria haikutokea dalili iliyosimama ya kusema kwamba ibada hiyo fulani na ibada hiyo fulani inafaa ifanywe katika wakati huo fulani. Yeye mwenyewe Imam Shatibi akapiga mfano ili sisi tutumie mfano wake huo katika kukisia mifano mingine. Akasema al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala, kasiyami yawmin nisfi min Sha'ban wa qiyami lailatihi. Maneno yake haya anasema ni kama kufunga siku ya nusu ya Sha'ban wa qiyami lailatihi, na kusimama usiku wa nusu ya Sha'ban.
Hii inaingia katika bid'a ya madha? Bid'a ya ta'yin al-ibada fi waqtin muayyan. Ta'yin al-ibada fi waqtin muayyan. Tuwe waangalifu ya ikhwan. Tuwe waangalifu. Kule nyuma Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi anapiga mifano ya kaifiyat na hayat. Sasa hailazimu kwamba hiyo ni ibada. Hailazimu. Pengine huenda ikaingia hapo ndani ibada na huenda kukaingia mambo ambayo hata si ibada kamwe. Katika sehemu ya pili Imam Shatibi anapiga mfano sasa wa ibada ambayo ukiangalia ni ibada kweli. Mathalan ايش? Siyam, siyam ibada. Salah ibada. Hadhi ibadat. Sio kama kule nyuma. Kule nyuma amesema kwamba kwa mfano kaifiyat na hayat, lakini hailazimu kwamba hiyo kaifiyat na hayat kwamba ni ibada. Hailazimu. La yani min dhalik au la yalzam minha an takuna ibada. La. Ni watu hata kama watu wataziita ni ibada au watadhani kwamba ni ibada au wataona kwamba ni ibada. Rubama laysat ibada, rubama. Hii katika sehemu ya pili hapa, minha ya pili, Imam Shatibi anapiga mfano sasa wa ibada yenyewe ambayo inaweza kuwa ni sala au siyam, lakini ibada hii shida yake moja. Anasema hadhihi al-ibada uqi'at fi waqtin muayyan, ibada hii imechaguliwa wakati makhsus ambao wakati huo makhsus lam yanussa alaiha ash-sharia au lam yanussa alayhi ay al-waqt ash-sharia. Sheria haijatoa wakati makhsus kwamba ibada hiyo ifanywe. Nani ametoa wakati huo? Nani ameeleza kwamba ibada hii inafanywa katika wakati makhsus? Sasa inabidi itafutwe iko wapi, na ikiwa haimo itakuwa hadhihi bid'ah, inaitwa bid'atu ta'yin. Bid'atu at-ta'yin, ta'yin al-ibada. Sasa mtu sasa hapa ndio shida iliyoko hapa sisi ikhwan. Shida iliyoko kwa Waislamu ni kutofahamu misingi ya kisheria, kutofahamu misingi ya kielimu, adamu fahmi qawaidi al-ilm, qawaidi ash-shar', qawaidi al-fiqh fi sharia, ndio tabu. Sasa hapo ukija au Muislamu anapoambiwa kwamba ibada hii haimo, ibada hii ni bid'a, asema kuna bid'a katika kuswali, swala ni bid'a, au kufunga jamani ni bid'a, mimi ninafunga, kwani funga si ibada? Kwani sala ni ibada? Si ibada sala? Hujaambiwa sala si ibada, wala hakuna ambaye aliyekwambia kufunga si ibada, hakuna. Shida umeulizwa ibada hiyo wewe ulipoitengea na ulipoichagulia siku maalum na wakati maalum umeitoa wapi? Swala liko hapo. Si kwamba swala ni ibada au si ibada, au saumu ni ibada au si ibada, sio hilo tatizo. Sasa mtu anarudi katika kuingia katika milango ya mughalata. Milango ya mughalata ni milango ya kumkosoa mwenzio pasina usawa. Akwambia swala ina shida gani? Kufunga jamani, yani hivi kufunga pia ina shida. Kufunga pia yawasumbua jamani. Wewe una shida na kufunga? Ah. Mbona munzidi nyinyi hivi bwana? Kufunga pia nayo au kuswali pia ina shida? La. Kuswali haina shida. Kufunga haina shida. Shida iko katika ta'yin. Wewe umeweka siku maalum, wakati maalum na mpangilio maalum ukaswali. Hii umetoa wapi? Shida iko hapo. Haya ni misingi ya kisheria. Kwa sababu hakuna aliye na ruhusa katika dini na katika sheria ya kuweka siku maalum ya ibada, ya kuweka wakati maalum wa ibada illa shar'. Allah jalla jalaluhu ala lisani nabiyyi peke yake aliye na ruhusa hiyo ya kusema siku fulani wakati fulani kuna ibada fulani. Sasa akija mtu leo akisimama akisema siku fulani na wakati fulani tuweza kufanya ibada hii fulani, imetoka wapi? Kwa misingi gani na kwa dalili gani? Sasa watu wanabishana pasina misingi hii ambayo wanazuoni tangu huko nyuma kale wameiweka, inajulikana kwa wanazuoni misingi hii. Ndio maana bid'a inaitwa bid'a kwa misingi, si maneno tu watu wanazungumza bid'a bid'a. Hapana, ina misingi maalum, ina kanuni zake, ina maayir zake maalum zinajulikana inda ulama, ambaye hataki kuzijua tu yeye mwenyewe, mukabaratan au inadan Au kadha au kadha. Au mujamala. Wengine hufanya mujamala. Ajua hadhihi bid'a lakini yujamil. Mwingine ajua hadhihi bid'a lakinahu إيش? Yukabir. Mwingine ajua hadhihi bid'a lakinahu إيش? Yuanid. وهكذا وهكذا وهكذا. Sasa tukimaliza maneno haya, huu ni mfano wa pili amepiga Imam Shatibi. Sasa akarudi Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi ili ayakamilishe maneno haya yawe kamili. Yawe kamili. Sasa akarudi akatuambia hawa jamaa wa upande wa pili huko ambao wanaosema maneno haya inafaa wamesimama juu ya hoja gani? Akasema al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wa hasilu ma dhakaruhu yarji'u ila amrayn. Hoja zao zote wanazozungumzia watu hawa zinarudi katika mambo mawili. Angalia ilmu na busara na hikma na tamakkun ya Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika ilmu. Wewe ukiangalia utaona hoja zao ni nyingi, hoja kadhaa, hoja kadhaa, lakini hamna hoja nyingi. Hoja zao zote Imam Shatibi akizikusanya ni mbili tu. Hoja ya kwanza Imam Shatibi anasema umumat al-adilla. Umumat al-adilla. Umumat al-adilla yani dalil am au dalil mutlaq. Ile dalil am au dalil mutlaq pale ndani dalili yenyewe ni am, haikuja ile dalil makhsus kwa lile tukio au lile jambo ambalo wewe walizungumzia, haikuja dalil makhsus, ni dalil am. Yaitwa hiyo katika lugha ya kisheria yaitwa umumat إيش? Umumat al-adilla. Taja aya utakazozitaja nyingi zitaja, ndio hapo sasa wewe wasikia mathalan fastabiqul khairat au kadha au kadha, hizi zaitwa umumat إيش? Umumat al-adilla au umumat ad-dalil, dalil am. Sasa katika hili tukio ambalo hapa sisi tulizungumzia, mna dalil katika hizi umumat? La, hamna, ni am. Sasa hizi umumat al-adilla Imam Shatibi akazitaja baadhi yake. Mmoja wapo tumetaja sisi dalili hii katika darasa madha, tukasema ile hadith alladhi rawahu Muslim fi sahihi qala alayhi salatu wasalam man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Hii ni dalil am katika miongoni mwa zile adilla amma. Hii ni dalil am, yule ambaye atafanya sunna au ataleta sunna hasana ambayo ni nzuri, falahu ajruha, atapata ajiri yake, wa ajru man amila biha, na ajiri ya yule atakayefuata sunna ile na kuifanya. Na kinyume chake man sanna sunnatan sayyi'a. Dalili hii Imam Shatibi akaitaja katika muwafaq, katika i'tisam, hakuiacha, ameitaja na akatafanya bayana ya dalili hii kwamba hawa jamaa wameitumia vipi kutetea hoja ambayo wamesimama nayo kupitia kwa dalili hii ya Sahih Muslim. Imam Shatibi akabainisha katika i'tisam kwamba dalili hii ayuha alikhwa haisaidii wale ambao wanatumia dalili hii katika kujenga hoja yao ya kusema kwamba haya mambo yaliyobuniwa yanafaa. Kivipi? Anasema kwa sababu sunnatan hasana katika hadithi hii haikumaanisha kamwe Mtume alayhi salatu wasalam kamwe hakumaanisha ikhtira' ay ihdath, kuzua, hakumaanisha kuzua. Kwa sababu Imam Shatibi asema kwa sababu ukifasiri maneno hayo kwa tamko hilo, kwanza lazima itapelekea kwa ufasiri wako huo au maana ya hiyo ambayo utaitumia kufasiri hadithi hii utasababisha mgongano katika dalil maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, utapelekea tanaquf. Kwa sababu huyu huyu aliyesema maneno haya man sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyesema wa kullu muhdathatin wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Sasa vipi aseme kullu muhdathatin bid'ah na aseme man sanna sunnatan sayyi'a, kisha wewe uje ufasiri sanna sunnatan sayyi'a ay man ahdatha sunnatan sayyi'a? Kif alladhi qala kullu muhdathatin bid'ah aseme kull man sanna sunnatan sayyi'a sunnatan hasana, ufasiri wake au maana yake anayezua sunna iliyo nzuri. Asema Shatibi kamwe haimaanishi ihdath wala ikhtira, sio tafsiri wake. Haya maana yake nini Imam Shatibi? Imam Shatibi maana yake asema sunnatan hasana ay al-amal salih al-qa'im ala dalil shar'i, Ni yule ambaye atahuisha, yule ambaye atatenda, atafanya amalun salih, amal salih iliyosimama juu ya dalili. Amal salih ambayo haitoki hewani, haitoki kwenye hewa, la, imesimama juu ya dalili shar'i. Imam Shatibi maneno haya umeyatoa wapi? Umetoa wapi maneno haya kwamba sunna hasana maana yake ni amalun salih alqaim ala dalil shar'i? Anasema liwajhaini, kwa sababu ya dalili mbili. Dalili ya kwanza, hadithi hii yenyewe ndiyo inayotuongoza katika maana hii ambayo tumefasiri nayo. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Jarir. Anasema nyuma yake sababu ya hadithi hii kuzuka ni kuwa kuna bwana aliyekuja na sadaka, akaja akaitanguliza mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam. Baada ya kutanguliza sadaka hiyo, tatabaa an-nas, watu wakafuatana. Baada ya huyu bwana kusimama kuleta sadaka, watu wakafuatana baada yake sasa na yeye akaja akaleta sadaka, na watu wakaja wakaleta sadaka zao kumuiga na kumfuata huyu aliyeanzisha hii sadaka. Kwa hivyo asli hadithi hii ni sadaka ambayo mashru'a, sadaka mashru'a fi din, imesimama juu ya dalili shar'i. Sasa hapa amru muhdath iko wapi? Ile hali asli ya hadith asli yake imetokamana na sadaqa, na sadaqa ni mashru'a. Imam Shatibi asema hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili inayotufanya sisi kufasiri maneno haya kwa mtazamo huu ni hii ambayo anataja Imam Shatibi. Anasema walikauni wali anna kauna shay'i hasanan au qabihan maradduhu ila shar'. Jambo la pili ni kutokamana na kwamba jambo kuwa ni zuri au kutokuwa zuri, maradduhu ila ish? Maradduhu ila shar', linarudi katika sheria. Ni sheria yenyewe ndio inayosema ili jambo ni zuri au ili jambo si zuri. Sheria inasema hayo. Anasema Shatibi, la madkhala lilaqli fi, jambo hili halina akili ndani yake. Akili kamwe hata siku moja la yastaqillu bidhatihi fi qawl au fi ittikhadh au fi ja'li shay hasanan au qabihan. Akili hata siku moja haina ruhusa ya kusema katika dini, katika sheria. Akili yako na akili yangu na akili ya mwanadamu yoyote katika sheria haisemi jambo hili ni zuri na jambo hili si zuri. Akili peke yake la. Ni sheria ndiyo inayosema. Wa hadha mu'taqad ahli sunna wal jamaa. Imam Shatibi asema hii ndio i'tiqad ya ahli sunna wal jamaa. Anamaanisha kuna i'tiqad ya watu wengine wasiokuwa ahli sunna wal jamaa. Man hum? Al-mu'tazila wa man naha nahwahum. Mu'tazila na wale wote waliofuata barabara ya Mu'tazila waliopotea wamesema hapana, akili nayo kadhalika inayo sehemu ya kusema hii ni nzuri na hii si nzuri. Mu'tazila hao, lakini si sisi. Sasa wewe ukisema kama ni ahli sunna wal jamaa, hii sio i'tiqadi yako. I'tiqadi yako itakubidi useme lazima anayesema alladhi yaj'alu shay hasanan wa qabihan ma huwa ash-sharia wa laysa al-aql. Kwa hivyo ina maana kwamba hapo unapokuja kufasiri man sanna sunnatan hasana unasema bimujibi ash-shar'i, kwa mujibu wa sheria. Pale pale unarudi tena. Kwa hivyo kamwe katika maneno haya hayaingii katika maneno haya madha ikhwan, haingii katika maneno haya masala ya kuzua kama wanavyofasiri baadhi ya watu. Haya, Imam Shatibi kutokana na uhodari wake na ufundi wake wa kuandika maneno haya na ilmu kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku kwayo, akajua kwamba kuna shubha baadhi ya watu ambayo wanaileta katika hii hadithi. Shubha yenyewe iko katika sehemu ya pili ya hadithi. Sehemu ya pili inasema waman sanna sunnatan sayyi'a. Wanasema sasa wewe ukija ukifasiri kule nyuma man sanna sunnatan hasana, maana yake ni kwamba man ahya sunnatan hasana, au atakayefanya amal salih, maana yake ni hiyo. Sasa hiyo maana njoo uitumie katika sehemu ya pili ya hadithi, utafasiri vipi? Wanamaanisha ya kwamba tafsiri yako hiyo ya kwanza uliotumia, ukija ukifasiri sehemu ya pili itakataa, haiwezi kukubali. Tumeelewana? Sababu Mtume anasema alayhi salatu wasalam, man sanna sunnatan sayyi'a wa man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha.
Sasa njoo ufasiri maneno hayo hapa katika hii sehemu ya pili, italeta ishkal, maneno hayawezi kuwa sawa. Imam Ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema la ishkal, hamna ishkal kabisa, fasiri vile vile ulivyofasiri mwanzo kule mbele. Na yoyote ambaye atakayefanya sunnatan sayyi'a, ma hiya sunna sayyi'a? Imam Ash-Shatibi anasema al-maasi. Na yoyote atakayefanya maasi, akazua maasi, akafanya maasi, ai bimaana akaleta, akafanya kitendo cha maasi, akafanya kitendo cha maasi. Ukifanya kitendo cha maasi ya aina yoyote, basi wewe utabeba dhambi na dhambi la wale ambao watakao kuiga katika lile yale maasi. Asema wala maneno haya hayatatizi, kwa sababu hii ni lugha ya kisheria na hii ni lugha ya Kiarabu, na inazungumza maneno haya ni ala lisanin nabawiyyin sharifin fasih. Asema maneno haya hayatatizi. Kwa nini hayatatizi? Kwa sababu lugha ya kisheria na lugha ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kawaida kutumia lugha hii, kwamba unatumia neno sunna katika jambo la sayyi'a au katika jambo ovu, katika jambo la maasiya au katika jambo baya. Hakuna ubaya kutumia neno sanna, haitatizi kabisa. Dalili yake iko katika Sahih Muslim. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma min nafsin tuqtalu dhulman, hakuna nafsi yoyote ambayo inauawa kwa dhulma, illa kana libni adam al-awwal, isipokuwa kwa yule mwanadamu wa kwanza. Yule mwanadamu wa kwanza yupi aliyeua mtoto wa Adam alayhi salam? Kiflun min damiha, isipokuwa nafsi yoyote inauawa. Mtume asema alayhi salam, alhadith fi sahih Muslim, Mtume wetu alayhi salatu wasalam asema nafsi yoyote inayouawa kwa dhulma, illa hakuna nafsi yoyote inayouawa kwa dhulma isipokuwa kana libni adam al-awwal, yule mwanadamu wa kwanza kabisa katika watoto wawili wa Adam alayhi salam. Watlu alayhim naba abnai adam bil haqqi idh qarraba qurbanan, mmoja akaua mwenzake, ndivyo sivyo ikhwan? Sasa kana libni adam al-awwal kiflun min damiha, ana sehemu katika ile damu ya yule ile nafsi iliyouawa, ana share, inarudi kwake. Lesh, sikiza maneno ya Mtume alayhi salam, asema li'annahu kana awwala man sanna alqatl, yeye ni wa kwanza aliye, haya fasiri sanna alqatl, unafasiri vipi? Fasiri ni ile ile tafsiri ya man sanna sunnatan sayyi'a. Na hii ni lugha ya Mtume alayhi salatu wasalam katika sheria, wala haitatizi, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wala haiwi hoja, wala hii shubha inayotumika hapa haiwi hoja ya kubatilisha tafsiri ya sanna sunnatan sayyi'a na kujaribu kupitisha katika tamko hili kupitisha maana ya ahdatha. Kwa hivyo ikhwan, tamko la sanna linakwenda na amal sayyi na tamko la sanna linakwenda na amal salih. Man sanna sunnatan hasana ay man amila amalan salihan, kwa maneno ya Imam Shatibi, si maneno yangu haya, maneno yote nawasomea ikhwan, maneno ya Imam Shatibi. Wewe kama unataka kufanya rad, fanya rad ya Imam Shatibi, wamfanya rad Imam Shatibi, si mimi. Wamfanya rad nani? Imam. Haya, tunga kitabu umfanyie ar-rad ala al-Imam Shatibi, si mimi kabisa. Haya, anasema Imam Shatibi kadhalik, man sanna sunnatan sayyi'a, maana yake man amila amalan sayyi'an, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume alayhi salatu wa salam. Imeeleweka vizuri ikhwan hapa? Haya. Kwa hivyo hii ni hoja anaibainisha Imam Shatibi katika ile hoja yao ya kwanza. Anasema wahasilu ma dhakaruhu yarji'u ila amrayn. Ahsant Sheikh Jambeni. Jumla ya mambo walioyataja yanarudi katika mambo mangapi? Mambo mawili. Jambo la kwanza ni hii tumetaja umumat al-adilla. Aya inasema hivi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, hiyo dalil ni aya ambayo ni am. Aya ya pili hii man sanna sunnatan hasana falahu ajruha, aya am. Na Imam Shatibi aya hizi, adilla hizi kama hii hadith ameweka sawa, akabainisha mal murad wa mal maqsud bi qawlihi alayhi salatu wasalam man sanna sunnatan hasana, wala kamwe haingii katika tamko hili man ikhtara'a wala man ahdatha, haingii, kwa sababu yalzamu min dhalika at-tanaqud fi kalami nabii sallallahu alayhi wasallam, inawajibu na inalazimu katika maneno haya tanaqud katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam.
Pili, hadithi au hoja ya pili waliosimama nayo, Imam Shatibi anasema hoja ya pili waliosimama nayo upande wa pili, qala rahimahullah ta'ala ma fa'alahu as-salafu salih. Maneno yake haya Imam Shatibi katika juzuu ya kwanza ya kitabu al-I'tisam anasema ma fa'alahu as-salafu salih ni yale mambo walioyafanya as-salafu salih, a'lahum wa a'lahum as-sahaba. Hawa salafu salih daraja yao ya juu kabisa miongoni mwao walio juu kabisa ni nani? As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Mimma laysa fi kitabin wala sunnah, katika mambo ambayo hayamo katika Qur'an wala katika sunna. Sasa tega masikio kwa makini ikhwan, na fahamu yako fungua vizuri. Imam Shatibi anataja hoja ya pili ambayo inatetewa na inatumiwa na upande wa pili katika kujenga hoja ya ibtidaa fi din, kujenga hoja na kujaribu kutetea ihdath fi din na ikhtira' tariqa fi din tudahi madha? Tudahi sharia. Haya, ma hiya hujjatuhum? Hoja yao wanasema ma fa'alahu salafu salih, wanasema hata salafu salih nao wamefanya. Nani? Anasema a'lahum, Ash-Shatibi mwenyewe anasema a'lahum as-sahaba, salafu salih hao daraja yao au juu kabisa katika salafu salih, tabaka ya juu ni sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Mimma laysa fi kitabin wala sunna, katika mambo ambayo hayamo katika kitab wala hayamo katika sunna. Sasa hii ni hoja. Sasa ndipo pale na maneno haya ya ikhwan Imam Shatibi aliyataja karne ngapi? Nyuma huko karne ya 8. Unakuta maneno haya aliyoyataja bado yanaendelea kuwa ni hoja. Sahihi wala la ikhwan? Sahihi. Ndio maana unasikia au unapata miongoni mwa zile hoja zinazozungumza, unaambiwa kwamba sahaba nao kadhalika walifanya hivi, walifanya hivi, walifanya hivi. Haimo katika Qur'ani hii na hii haimo katika sunna. Bali wengine wao wanasema wazi wazi kabisa, min ghairi khawf wa min ghairi wara wa min ghairi haya, eti masahaba walifanya bid'a. Wazi wazi kabisa wanasema, badala angalau kidogo kuwaheshimu masahaba, kuwaheshimu masahaba na kujua manzila yao na daraja yao na sharaf alio wapa Allah jalla jalaluhu fi al-Qur'an al-Karim. Wa a'zamu sharaf annahum sahabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ni sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ma a'zamaha min sharaf, si mtu yoyote aliyepata sharaf hii. Wana manzila, wana daraja, wana ta'dhi, wana rutba yao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mpaka akawaambia radhiyallahu anhum wa radu anhu. Akawataja ndani ya Qur'ani wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, kwa sifa zingine nyingi mbalimbali nyingi ndani ya Qur'an. Leo kif yati insan au allan au fulan au fulan, ha يقول tena masahaba hasa walifanya bid'a, bid'a walifanya. كيف يستقيم هذا الكلام؟ كيف يستقيم هذا الكلام؟ الصحابة الكرام الذين كانوا أحرص الناس على اتباع السنة، أحرص الناس على اتباع منهاج النبي صلى الله عليه وسلم، أحرص الناس أتي ابتدعوا في الدين، walifanya bid'a masahaba. Tamam? Asbab, kwa sababu ya kwamba kuna mambo waliyofanya, wanavyosema wao, kuna mambo waliyofanya la fi kitab wala fi sunna. Sasa wewe afadhali ungebakia pale pale katika maneno haya, ungesema sahaba wamefanya mambo ambayo hayamo kwenye kitab wala hayamo kwenye sunna, kuliko kusimama na maneno haya ambayo yaumul qiyama utakwenda kuulizwa nayo na utoe hoja amama rabbil alamin, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Na mtume yuko pale, utakwenda kuulizwa, wewe umesema hawa masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam hawa wako hapo, na mtume wetu alayhi salatu wasalam ambaye ni mwalimu wao aliyewafundisha, wewe umesema kwamba hawa masahaba baada ya kufariki mtume hawa walifanya bid'a. Haya, eleza bid'a yao mbele ya mtume huyu hapa. Wapi bid'a yao ni ipi? Haya, eleza amama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu mtume ambaye wewe waamini kwamba wamtukuza.
Mpaka ukawakashifu masahaba kwa ajili ya kumtukuza mtume, ukawakashifu sahaba alkiram. Sasa iko hoja utakwenda kutoa يوم القيامه, wala haya maneno hayapiti hovyo hovyo. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi atid kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kila mmoja atakwenda kuulizwa hujja. Aqim ala kalamika hadha bayan wa sultan wa hujja. Lete bayan, lete hujja. Haya, hawa sahaba alkiram, sahaba tunajua wanazungumzia nani ikhwan? Ukisema sahaba unazungumzia nani? Unazungumzia Abu Bakr Siddiq ibtada. Abu Bakr Siddiq alifanya bid'a. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alifanya bid'a. A'udhu billahi min al-khizi fi ad-dunya wal akhirah. Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Umar alladhi kana ahrasa an-nas fi ittiba'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ati mubtadi'. Hao wote walifanya bid'a, kullu haula. والنبي صلى الله عليه وسلم قطعا amepitisha ya kwamba umma wake bima wa a'lahum as-sahaba al-kiram كيف يجتمعون على ضلاله؟ لأن بدعه ضلاله، كيف يجتمعون على ضلاله؟ امه المصطفى عليه الصلاه والسلام اعلاهم من؟ الصحابه. Kwa hivyo Imam Shatibi ikhwan hoja hii yuijua. Kwa hivyo tukumbushana ayu alikhwa ya kwamba mkisikia maneno haya na pengine yanazunguka na pengine mshayasikia au yanasambazwa, huyu anamsambazia huyu, yule ampelekea huyu, huyu amwambia huyu. Kwanza kabisa alladhi yanbaghi laka an ta'lam, maneno haya si mageni, si mapya, yashazungumzwa huko nyuma, yamo yashazungumzwa na jawabu yake iko, wanazuoni washazungumza juu ya masala haya. Amna geni katika masala haya. Wala usione kwamba yanzuka jana au juzi ukamsikia mtu akazungumza pale ukaambiwa huyu shekhe fulani anasema hivi, ukaona do haya maneno mageni haya, si mapya kabisa. Hawa wanaozungumza qad sabaqu fi dhalika aqwam, kabla yake kuna watu washazungumza kabla yake, hajazungumza yeye, yeye anaagiza wale walioko nyuma yake. Ma'i ya ikhwan. Tayib, al-Imam Shatibi baada ya kutaja maneno haya sasa anafafanua hoja hii jawabu yake nini. Hoja hii jawabu yake nini? Sasa kwanza tuelewe hoja vizuri ikhwan. Hoja hapa inazunguka katika masala ambayo inatatiza baadhi ya watu au pengine watu wengi inawatatiza. Hoja yenyewe ni kwamba as-sahaba al-kiram, au ukitaka sema as-salafu salih, utachanganya pamoja na masahaba at-tabi'un ridwanullahi ta'ala alayhi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din, wote hao ni salafu salih. A'lahum man as-sahaba. Hoja iliyoko hapa, tutege masikio vizuri kwa makini. Hoja iliyoko hapa ya ikhwa ni kwamba hawa sahaba al-kiram walifanya mambo ambayo hayamo fil Qur'an wala fi sunna. Sasa kwanza hapa kuna swala muhimu lazima tuulizane. Sahaba walifanya mambo haya ambayo la fil Qur'an wala fi sunna. Yale mambo waliyofanya masahaba yametajwa ndani ya Qur'an na sunna au hayakutajwa ndani ya Qur'ani na sunna? Swala la kwanza hili muhimu kwanza, kabla tujaenda mbele, hatujavuka kizingiti hichi, lazima tukipite kwanza, sababu ni kizingiti cha hatari, cha hatari sana, na ukicheza hapa kidogo, ukiteteleka, unaweza kuharibu mpaka akida yako, ikashikana akida yako na akida ya Rafidha alayhim min Allah ma yastahiqun. Aqida ar-Rafidha qaima ala ايش؟ Aqida ar-Rafidha qaima ala sabb as-sahaba. Aqida ya ar-Rafidha la'natullahi ta'ala alayhim qaima ala sabbi, kuwatukana sahaba al-kiram, zawjat ar-rasul, as-sahaba al-kiram, kuwakashif. Na ukifanya maneno hayo ni si kwamba unawakashifu sahaba na unawakashifu wakeze mtume, unakashifu Qur'an na unakashifu sunna ya mtume alayhi salatu wasalam. Ndio maana yake hiyo. Shiita ama bait. Sasa kwanza lazima tukubaliane hapa suala zito. Sahaba al-kiram pindi walipofanya yale ambayo wewe unasema wameyafanya, ni kwamba wameyafanya yako fil kitabi wa sunna au kwamba walikosa, hawakuona katika kitabu wala katika sunna yale ambayo walioyafanya. Mal jawab? Jawabu lazima itakuwa moja katika mbili. Jawabu ya kwanza ni kwamba yale walioyafanya sahaba ambayo wewe unasema kwamba ni Ni uzushi kwa matamshi yako wewe, yale waliyofanya masahaba. Jawabu ya kwanza mawjud fi alquran wa mawjud fi sunna. Itakuwa maana yake ni kwamba sahaba khalafu ايش? Wal iyad billah. Ushaona maneno haya ikhwan? Mazito. Kwa hivyo kama itakuwa wewe hukumaanisha hivyo, wewe humaanishi kwamba haya mambo yamo ndani ya Qur'ani na yamo ndani ya Sunna, la, utakuwa wamaanisha kwamba hayamo, na ndio maana ikawa bid'a, sababu bid'a ni jambo ambalo halimo. Kwa hivyo itakuwa katika upande wa kwanza tumetoka, tuko katika upande wa pili. Upande wa pili ni upi? Upande wa pili ni sahaba alkiram walifanya mambo ambayo hawakuyaona ndani ya Qur'an, wala hayakutajwa ndani ya Qur'an, wala hawakuyapata ndani ya Sunna. Hayamo ndani ya Sunna, hayamo, ndio wao wakafanya. Sasa jawabu itaanza hapa baada ya kuwa tushaelewa hii hoja kisawa sawa. Tumeelewana vizuri ikhwan? Narudia sababu ni swala zito. Sahaba alkiram walifanya mambo ambayo kwa matamshi ya baadhi ya watu wal iyadha billah ibtada'u. طيب ليش ابتدعوا؟ فعلوا ما ليس في كتاب ولا سنه. Walifanya mambo hayamo fi kitab wala hayamo fi sunna. Jawabu yake Imam Shatibi anasema haya mambo waliyofanya sahaba alkiram, ma laysa fi kitab wala fi sunna, haya mambo yanaitwa katika misingi ya kisheria na misingi ya kielimu. Tega sikio kwa makini, sikiza kwa vizuri. Mambo haya yanaitwa al-maskutu anhu. Shatibi maneno yake hayo anasema mambo haya yanaitwa katika lugha ya kisheria yanaitwa al-maskutu anhu. Haya mambo ambayo yamenyamaziwa, sheria haikuzungumza. Kwa sababu lau kama sheria ingelizungumzia maneno haya, la yambaghi wala yaliqu wala yumkin lisahaba alkiram an ايش an yatruku ma fi alkitab au fi sunnati almustafa alayhi salatu wasalam, ati waende kufanya mambo mengine. La yumkinu hadha abadan. Na ole wako atakayezungumza maneno kama haya mazito kuwasingizia masahaba. Kwa hivyo imebakia hoja moja peke yake, au imebakia makadirio mamoja peke yake. Makadirio yenyewe ni kwamba walioyafanya sahaba kiram yanaingia katika daira ya almaskut an, hayamo, yamenyamaziwa. Sasa tuzungumzie haya masala yaliyonyamaziwa katika sheria ambayo hayamo. Sheria haikusema kitu. Jambo fulani sheria imesema hii iko, sheria haikusema kitu. Tukiangalia dalili, tukipekua pekua ndani ya Qur'ani, dalili ya jambo fulani haimo. Tukipekua pekua Qur'ani, dalili ya jambo fulani haimo. Niwape mfano moja tu tupate kuelewana vizuri. Siyam an-nisf min Sha'ban, mfano tupate kuelewana haraka. Siyam an-nisf min Sha'ban, kufunga nusu ya Sha'ban, mfano mmoja huo. Mfano wa pili, siyam yawm sabi'i wal 20 min Rajab, kufunga siku ya 27 ya Rajab. Yaitwaje? Siku ya Isra na Mi'raj. Sual, tukipekua pekua Qur'an imo hamna. Tukipekua pekua sunna za Mtume alayhi salam, iko siyam ya 27 min Rajab na iko siyam ya nisf min Sha'ban. Aljawab mawjud, lakinaha kulluha ja'at fi ahadith dha'ifa mawdu'a wa hiya saqita, la asla laha. Yote haya yamekuja katika sunna, lakini katika ahadith ambazo hazisimamishi hoja. Sababu watu wametunga paka hadithi ya siyam 27 siku ya Isra na Mi'raj, kumetungwa hadithi ya siyam nisfu min Sha'ban na qiyam lailati, atakayefunga siku ya nisfu min Sha'ban atapata hivi na hivi na hivi. Wanazuoni, wakaguzi, wachambuzi, wajuzi wa ilmu alhadith ittafaqu, wote wamekubaliana ahadith zinazozungumzia saum nisfu min Sha'ban kulluha saqita, zote zimeanguka. Kuna hoja hapo? Hamna hoja. Kwamba kama ambaye haziko. Tumeelewana? Wujuduha kaadamiha. Tamam. Sasa imebaki swala hili, hii maskut an. Imam Shatibi anasema ina hali mbili. Hii maskut an ina hali mbili. Ndipo tuelewe sasa haya waliyofanya masahaba kweli yanaingia katika mtazamo na katika maneno ya baadhi ya watu walivyosema kwamba walifanya malesa fi kitabi wa sunna au la. Swala zito. Nataka niwape kidogo fasil tupate kupumzika, na mwenye kuadhini pia hapa ashaniambia, na mimi nishapanga tayari kukupa nafasi ya kuadhini. Haya, taal taal adhin ya Bilal. Almaskutu anhu fi sharia ya ikhwan Lahu halan, ina hali mbili. Hali ya kwanza ya maskut anhu, asema Imam Shatibi an yaskuta ash-shari' an hukmin au amrin min al-umur la da'iyatun taqtadih wala waqa'a sababu taqriri. Narudia maneno yake, an yaskuta ash-shari'u an hukmin au amrin min al-umur la da'iyatun taqtadhihi wala waqa'a sababu taqririhi. Ni kwamba sheria imenyamaza, haikuzungumza Qur'ani, haikuzungumza sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam pia haikutaja. Kwa nini Qur'ani haikuzungumza na sunna haikutaja? Asema Imam Shatibi kwa sababu la da'iyatun taqtadhi, kulikuwa hakuna haja ambayo ilitokea ya kufanya sheria izungumze swala hilo wakati wahi ulipokuwa unateremka, wala kulikuwa hakuna sababu ya Mtume alayhi salatu wasalam iliyomfanya Mtume kuzungumzia masala haya wakati Mtume alipokuwa bado yuko hai. Tuelewana vizuri ikhwan? Hasa asema Imam Shatibi, haya ndiyo masala ambayo ahlu sharia wanahitaji an-nadhar fiha, ahlu sharia wanahitaji kuyatazama. Lakini wanayatizama wanazuoni wa sharia kwa mtazamo gani? Ala majraha, wanayatizama masala haya na hukumu ya mambo haya na vitu vyote hivi ambavyo vimetokea lakini vilikuwa havina sababu wala havina haja ambayo inafanya wahi iteremke izungumzie masala haya. Sasa mambo kama haya, anasema Imam Shatibi, ndio ahlu sharia wanahitaji an-nadhar fiha wa ijra'iha, na kuyapeleka masala haya, kuyapitisha katika mapitisho yake ya sahihi, ala kulliyati sharia, kuyaingiza katika kulliyati sharia, sio kwa hawa za nafsi zao wala sio kupima akili zao kuangalia na nafsi, kwa kulliyat sharia, asli za sheria zinasemaje, kulliyat sharia zinasemaje, maqasid sharia zinasemaje, zinapitishwa huko ndipo itoke hukumu. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ya mambo ambayo sheria ilinyamaza, haikuzungumza Qur'ani wala hakuzungumza Mtume alayhi salatu wasalam, ni yale mambo ambayo sababu yake haikupatikana, haikuwepo fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, wala kulikuwa hakuna dai ay da'iya, hakukutokea haja ya kufanya Qur'ani ishuke, wahi ishuke ielezee masala yale. Lile jambo halikutokea kamwe, la fi zamani alwahi wala fi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Zama za wahi mpaka Mtume alipokuwa hai mpaka akafariki halikutokea wala sababu yake ilikuwa haimo. Haya mengi katika mambo ambayo leo katika fiqh yanaitwa nawazil. Nawazil au wanazuoni wengine wana mustalahat zingine wanaziita masalih, almasalih almursala, na maneno mengine mengi ya kifiqhi na kielimu na ya kiusul yanajulikana katika ilmu za usul, yanajulikana katika ilmu za maqasid. Waliosoma na waliobobea katika ilmu wanayajua mambo haya, si mageni wala si mapya. Wazi ya ikhwan? Hii ni sehemu ya kwanza, almaskutu anhu. Sehemu ya pili almaskutu anhu, yale mambo ambayo sheria ilinyamaza, la Qur'an la kitab wala sunna. Anasema an yaskuta shari'u an hukmin au amrin min al-umur, sheria inyamaze juu ya jambo katika mambo ambayo maa qiyamil muqtadi lah, pamoja na kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linapelekea lile jambo liweko. Hii inaitwa qiyamul muqtadi. Maa qiyamil muqtadi lahu, kuna jambo ambalo limefanya lile jambo liweko. Wa wujudi wa sababuhu fi zamani alwahyi mawjudun thabit, na sababu yake lile jambo kutokea au kufanywa lilikweko wakati wahi bado unateremka na Mtume alayhi salatu wasalam lingali hai, lile jambo sababu yake iko, sababu ya watu kufanya jambo lile iko au ilikweko, lakini lile jambo halikufanywa.
Au sheria ilinyamaza juu ya lile jambo, halikutaja, pamoja na kwamba ilikuwa iko haja yake. Si kama tuelewana hapa vizuri ikhwan? Hapa tuelewana vizuri au hatuelewani vizuri? Maneno ya kisheria, maneno ya kielimu mazito. Imam Shatibi anafanya takrir ya haya masala ili yaeleweke vizuri. Siku nyingine ukianza kuzungumza uzungumze kwa elimu. Asema yale mambo ambayo sheria imeyanyamazia. Je, wakati wa zaman nuzuli alwahi, yale mambo kulikuwa na haja ya kuwepo au kulikuwa hakuna? Sasa ilikuwa kama kulikuwa na hakuna haja yale mambo kuwepo, usitaraji kwamba kuna dalili ilikuwa lazima ishuke izungumzie masala yale. Hii ni maneno hayo ukiyazungumza utakuwa wewe umekwenda nje ya misingi ya kisheria, wewe uko offside. Sheria iko huku, wewe uko huku. Unapigwa bendera nyekundu, unazungumza makosa, offside. Rudi hapa katika misingi ya kisheria, huko siko ulikokwenda. Tumeelewana vizuri ikhwan? Niwape mfano mmoja tu peke yake. Mithal wahid. As-sahaba al-kiram mata jama'u al-Quran? Walikusanya lini Quran? Ha? Fi hayati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala baada mauti? Baada mauti, tamam. موجود جمع القرآن في الكتاب والسنة؟ موجود؟ لا، ما هو موجود. Hakuna aya kusanyeni Qur'ani, hakuna hadithi inasema mimi nikishaondoka duniani kusanyeni Qur'ani. Na ajabu wale waliozungumzia masala bid'a, baadhi yao sijui kwa nini hawakuyatia haya masala pia ni bid'a. Na leo Qur'ani wao waisoma, wangesema hii Qur'ani pia soma bid'a, maana yake masahaba walifanya bid'a. Iyadhan billah. Sasa swali ya ikhwan, ليش ما جمع القرآن? Kwa nini hakukutokea aya wala hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kuzungumzia juu ya masala haya? Jawabu Imam Shatibi ametoa. Anasema la da'iya taqtadhi, kulikuwa hakuna haja. Na sitoshe peke yake, kwa sababu ambayo inafanya jambo lile lifanyike haijasimama sababu yake, bali kuna maana inayozuia ili jambo kufanyika. Kayf yujma alquran wa ma zala alwahyu yanzil? Kwa hivyo la da'iya taqtadhi. Ukienda katika upande wa pili, baada ya kuondoka Mtume alayhi salatu wasalam, sasa ilitokea haja ya jam'u alquran fi mushaf wala ما وجدت الحاجه؟ وجدت الحاجه. قام المقتضي ولا ما قام؟ قام المقتضي. وجد السبب ولا ما وجد؟ وجد السبب. Sababu sasa imetokea. Tena sababu kubwa akaibainisha, wakaibainisha sahaba wenyewe, wakaibainisha, wakamwambia khalifa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia sisi tuna hofu ya kwamba hawa hafadhatul Quran sasa hivi wanaondoka, wanakufa katika vita. Wakiondoka hii Qur'ani nani atakayepeleka fil amsar? Nani atakayesoma fil amsar? Itakuwa Qur'ani iko Maka na Madina. Kaif? Ikatokea sababu sasa ya kuandika Qur'ani na kukusanya Qur'ani, fajama'u al-Qur'an fi mushaf. Akachaguliwa sahaba Ubay, akaambiwa haya, kusanya watu qurra, mwanze kukusanya Qur'an. Sababu sasa imetokea. Kwa hivyo yote yaliyozungumzwa juu ya masahaba alkiram kwamba walifanya hili na wakafanya hili na wakafanya hili, sababu yake inarudi katika misingi hii. Inarudi katika misingi. Angalia yote waliofanya masahaba alkiram inarudi katika misingi ya almaskutu an, yale mambo ambayo sheria iliyanyamazia. Iliyanyamazia kwa nini? Sasa wewe mwenyewe nenda kapekue. Kulikuwa na qiyam almuqtadi na kulitokea na sababu au la? Ukipata msingi huu sawa sawa na ukiufahamu, utajua haya mengi ambayo leo watu wanaobishana nayo yamo au hayamo. Sahal, rahisi sasa imekuwa. Hebu tulizane kwa ukweli ikhwan. Sababu ya ittikhadh يوم ولادة النبي صلى الله عليه وسلم عيدا، sababu ايش؟ ايش sababu? Kama hamjui acha mimi niwasaidie. Ta'dhimu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. صح ولا لا؟ Haya, hii sababu ya ta'dhim an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hii sababu ya ايش؟ المقتضي ya ta'dhim ar-rasul alayhi salatu wasalam wa raf'i manzilatihi.
Wujida sababu fi zamani alwahi wa wujida sababuhu fi hayati sahaba wala ma wujid? Wujid. Iliteremka hadithi, iliteremka aya? La. Mtume alayhi salatu wasalam anafaa adhimisha wala au la afaa adhimisha? Aliwaambia adhimuni biittikhadhi yawm maulidi eidan. Mfano kwa mujibu wa mizani ya Imam Ash-Shatibi ya kielimu aliyotaja, wala si yeye peke yake, ni wanazuoni qatibatan wa nyuma waliozungumzia juu ya masala haya, wakaweka masala haya wazi ili kusiwe na mkorogo katika masala haya. Sasa sije mtu akakwambia bid'a au bid'a, naam, ni kitu ambacho la fi alquran wala fi sunna. Kwa hivyo kwa mujibu wa mizani hii, hii itakuwa ni bid'a, hii itakuwa ni bid'a, hii itakuwa ni bid'a, hii itakuwa, aanze kutaja mambo mengi ambayo mengine yamo na mengine hayamo. Hii inaitwa mughalata. Wewe bado hujaelewa vizuri maneno ya wanazuoni, hujasoma sawa sawa na kuyafahamu. Kwa hivyo masala haya ikhwan inahitajia tamakkun fil ilm. Inahitajia tamakkun fil ilm. Ndio maana Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika I'tisam anasema wa inma yabtadi'u bid-din wa inma yabtadi'u fi ad-din man lam yatamakkan min al-ilm. Kawaida yule anayezua katika dini ni mtu ambaye bado hajamakinika katika elimu. Maneno yake haya kwa nukulu yake na maneno yake kabisa tuyanukulu kwa herufi. Fi al-i'tisam wa inma yabtadi'u fi ad-din man lam yatamakkan min al-ilmi, yule ambaye bado hajamakinika katika ilmu ndiye anayezungumza masala ya uzushi na ibtidaa, kwa sababu ar-rasikhuna fil ilm la yabtadi'una fi ad-din. Waliomakinika wale ar-rasikhun fil ilm la yabtadi'un, waliomakinika sawa sawa katika elimu hawawezi kuzungumza masala ya bid'ah. Wanazungumza masala ya ibtidaa fi din, hii imo jamaa imo, na ukiangalia ni bid'ah, hadha ghair mutamakkin min al-ilm. Kwa maneno ya Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi fi kitab al-i'tisam al-juz al-awwal, anamaliza maneno haya Imam Shatibi kwa kusema wa inma yu'ta an-nasu min qibali juhalihim, kawaida watu wanapelekwa na wanapitishwa katika milango hii ya bid'a na milango ya uzushi kupitia kwa wale wajinga wao ambao hawajasoma sawa sawa na kujua ni vitabu viwili vitatu, kurasa mbili tatu, sehemu pawili patatu au pamoja kwenda, akapata mawili matatu akaanza kuzungumza. Fakaannahu rasakha qadamuhu fil ilm au kaannahu min ar-rasikhina fil ilm wa huwa laysa kadhalik. Ndio Imam Shatibi azungumza maneno haya mazito, asema wa inma yu'ta an-nasu min qibali juhalihim yahsabuna annahum min al-ulama. Wale majuhal ambao wanaonekana wao ni kama ambaye ni maulama, wakizungumza na wakiongea, wale mwanachuoni bana. Nani anakuambia mwanachuoni? Nenda kasome maneno ya Imam Shatibi ujue kweli mwanachuoni au si mwanachuoni. Mwanachuoni aliyekita sawa sawa, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, wanamfuata Mtume alayhi salam kisawa sawa, na wakijua hapa pana herufi ya bid'a, herufu tu ya bid'a, wakiinusa ile herufi ya bid'a yabtaidun, wako mbali. Huyo ndiye rasikh fil ilm, laysa haula. Maneno ya Imam Shatibi, narudia, wa inma yu'ta an-nas min qibali juhalihim yahsabun au yuhsabuna annahum min al-ulama. Ni watu tu hivi hivi, mawili matatu anayajua hapa na pale, hapa na pale, yatakallam yatakallam yatakallam, yulabbis ala an-nas wa yudallis wa yulqi ala awam min an-nas shubha, na anarusha tete za shubha kwa watu, hasatan target yao man al-maqsud al-juhal wal awam, awam min an-nas, sababu ni watu ambao akili zao unaweza kusteka kwa haraka pasina maadili ya kielimu na misingi ya kielimu. Lakini ukiangalia ukweli wa mambo, hoja walizosimama nayo Imam Shatibi kadhalik, baada ya kumaliza maneno haya hakuacha, hakusimama hapo. Maneno ni marefu mazito ikhwan, ni wakati tu hauruhusu, lakini lao wakati ungeruhusu ningewapitisha baada ya hapa katika zile hoja ambazo wanazi au turuq alistidlal. Imam Shatibi akatengeza mlango mzima akauita turuq istidlal ahli albid'ah, Ahlul bid'ah hawa njia zao za istidlal ni zipi ili upate kuzijua. Hoja zao ashazitaja, akazijibu, akazibainisha, akamaliza. Baada ya hapo akatengeneza bab nzima kuhusu turuq, ma'khadh turuq alistidlal li ahli albid'ah. Istidlal zao ni zipi? Haya, akaanza kutaja kwa haraka haraka tu kwa sababu ya wakati. Moja, al-ihtimad ala al-ahadith ad-dha'ifa al-wahiya. I'timad ala al-ahadith ad-dha'ifa al-wahiya ni kutegemea hadithi ambazo ni dhaif, wahia, zimeanguka. Hiyo ndio tariqa istidlal kubwa inda ahli al-bid'ah. Inajulikana ikhwan, inda ahli al-bid'ah ahadith wahiya ma tasih yahtamiduna alaiha, na ndio hoja yao kubwa wanajengea nayo. Mambo mengi yakazuka na mengi yakazuka kupitia kwa adilla wahiya dhaifa la tasluh wala taqum biha hujja. Thaniyan, akasema Imam Shatibi at-takalluf fi al-istidlal. Hiyo ni tariqa nyingine ya ahlul bid'ah, at-takalluf fi al-istidlal, kujikalifisha katika istidlal, kujikalifisha. Kuna takalluf kadhalika fi al-istidlal. Akatoa maneno mazito Imam Shatibi, akaeleza wakati hauruhusu kuwasomea maneno yake, lakini akataja takalluf aina mbalimbali na mifano ya takalluf katika istidlal. Yani anajikalifisha, dalili haimo au haikubali, yeye anakalifisha ile dalili. Niwape moja katika mifano ya takalluf fil istidlal ni darbu kalam ulama ba'dha bi ba'd, kupiga maneno ya wanazuoni, kuyagonganisha maneno ya wanazuoni ba'dha bi ba'd, kuyagonganisha yale maneno ya wanazuoni. Utakuta ahad annas wakati wa kujenga hoja au wakati wa kujibu hoja au wakati wa kuzungumza katika masala fulani, fayakhudh bi aqwali ulama, achukua maneno ya wanazuoni takallufan, huku akijikalifisha, fayadrib ba'daha bi ba'd, anayagonganisha yale maneno. Hapa amesema hivi shekhe huyu, na hapa shekhe amesema hivi, na hapa shekhe amesema hivi. Angalia huo mgongano. Na baadhi katika maneno hayo kukachanganywa na mpaka nini? Mpaka kalam alladhi la yasih, ربما بعلم au bighairi ilm, ikachanganywa yale maneno. Ukaambiwa shekhe fulani amesema hivi na shekhe fulani amesema hivi, anaangalia shekhe fulani amesema hivi, kukagonganishwa yale maneno bila ya kuingia ndani na kuangalia haya maneno yaliyozungumzwa yamezungumzwa kwa adilla gani. Ukishaingia katika zile adilla sasa uangalie kama alivyosema Imam Shatibi, ana maneno juu ya mlango huu katika turuq istidlal ahli albid'ah. Haya maneno akayataja Imam Shatibi katika mlango, katika masala ya takalluf, akataja kumbe maneno haya si ya jana wala juzi, ni tangu kitambo, yeye inajulikana. Na kama wakati ungekuwa unafaa na unatosha, ndio hapa kwa orodha hasa suala fulani na suala fulani na suala fulani na suala fulani. Lakini vile wakati umekwisha ikhwan, sitaki kuwapeleka mbali sana kuwachelewesha. Lakini almurad walmuhim annahum yatakallafuna fi aladilla, na kama ربما kutakuwa na ziada min alwaqt, ربما نخصص يوم من الايام نسرد هذه الادله. Hizi zote alizozitaja Imam Shatibi, turuq istidlal ahli albid'ah na namna alivyozitaja na kuzijibu, tutazielezea. La sivyo kama wakati utakuwa umebanika, tutaendelea mbele na aya yetu hii ambayo tutaizungumzia, aya 117. As'alullah tabaraka wa ta'ala li wa lakum at-tawfiq wa sadad wal ikhlas fi al-qawl wal amal, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.